Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni April 9, 2024. Karibu sana kwenye Sport Info. Zile stori za kisoka ndicho kitu ambacho tunakuletea hivi sasa kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Sasa pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana ambayo inapatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Hivi unakumbuka baada ya dakika 90 za mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns pale kwa Mkapa, kiungo Stephane Aziz Ki na kocha wa Mamelodi Rulani Mokwena walionekana wakizungumza? Najua unakumbuka vizuri. Sasa haikuishia hapo. Baada ya matuta kupigwa kwenye mechi ya pale Loftus Versfeld South Africa, wawili hao walionekana kupiga story tena hadi pale ambapo kocha msaidizi wa Young Africans alipowatenganisha kwa nguvu na mpaka ugomvi fulani hivi ulitokea. Sasa kile ambacho amezungumza Stephane Aziz Ki na kocha Rulani Mokwena kwenye mechi zote mbili, Benjamin Mkapa na pale Pretoria, Mwanaspoti wamekiweka wazi. Wao wanasema kwamba amezungumza na Stephane Aziz Ki na amewaambia ukweli kile ambacho amezungumza kocha Rulani Mokwena, huku mtaani kukiwa na vingi sana wakisema kwamba inawezekana Stephane Aziz Ki anajaribiwa kushawishiwa msimu unaofuata jiunge na timu hiyo ya Mamelodi, matajiri wa South Africa, timu ya rais wa CAF anaitwa Motsepe. Sasa Aziz Ki amesema kuwa hususan kwenye mechi ya kwanza, kauli ya Mokwena kwake ilikuwa ni kumwambia kuwa yeye ni mchezaji mzuri na ana kila sifa kuwa mchezaji mkubwa, huku akimtaka kubadilika kwenye eneo moja tu. Mokwena alisema kwamba yeye Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana sifa nzuri ya upatikaji wa mabao, hivyo afanyie kazi kwenye eneo la umaliziaji tu. Amesisitiza kufanya hivyo akiamini kuwa pia anaweza kuwa bora zaidi, kuwa ana namba nzuri ya ufungaji na akilifanyia kazi anaamini atafanya vizuri zaidi hata kwenye mchezo wa marudiano. Na Aziz Ki alifanya hivyo kwenye mchezo wa marudiano ambapo alipachika bao lakini halikuweza kukubaliwa, na alimwambia kwamba anafahamu vizuri kwamba yeye ni kinara wa mfungaji. Mpaka sasa tunafahamu Aziz Ki ana takriban mabao 13 katika ligi kuu Tanzania bara. Pia alizungumza kwa mara nyingine alivyompa moyo pale nchini South Africa ambapo Yanga alipotolewa kwa mikwaju ya penalti 3-2, bao lake likikataliwa, akisema baada ya mechi alimfuata na kumwambia kwamba amefanya kile ambacho alichomuelekeza. Alinipa moyo kuwa sitakiwi kukata tamaa kwa kile ambacho kilichotokea, natakiwa kupambana zaidi kuonyesha ukubwa wangu, yaliyofanyika ni yasahau, nipambanie zaidi, huku akinipa sifa kuwa amefanya kile ambacho alichomuelekeza, akiniambia kuwa uamuzi aliofanya kwa kupata mpira eneo sahihi na kujaribu kupiga ni sahihi, anatakiwa kuendelea kufanya hivyo ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kuipambania timu na kujiweka kwenye eneo bora zaidi la ufungaji. Mpaka sasa Aziz Ki amefunga mabao 13 msimu huu, sawa na kiungo wa Azam FC Feisal Salum Feitoto. Hizo ni rekodi ambazo nakupatia, na kwa mujibu wa mtandao wa FotMob unaotoa takwimu mbalimbali za soka, Aziz Ki msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika ametengeneza nafasi 18 za kufunga akiwa sambamba na kiungo nyota wa Simba Mzambia anaitwa Clatous Chama au Clatous Chota Chama. Idadi hiyo ni sawa na kiungo wa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na raia wa Chile Marcelo Allende aliyetengeneza pia nafasi 18. Nyota pekee aliyewazidi ni Mohamed Chibi wa Pyramids ya Misri na Ibrahim Keita wa TP Mazembe ambao kila mmoja ametengeneza nafasi 19. Kwa upande wa kutengeneza nafasi kubwa za upachikaji wa mabao, Stephane Aziz Ki anaongoza pia akiwa nazo 5, sawa na Chama ambaye pia wa Simba naye ana nafasi 5, huku akimpita Mohamed Chibi wa Pyramids aliyetengeneza nafasi 4. Lakini taarifa zilizopo tayari amemalizana na Yanga na kuongeza mkataba miaka 2 na amekiri kuwa bado yupo yupo sana kwa wananchi wa Jangwani. Sasa pia kuna takwimu nyingine hapa za Diarra pamoja na Jobu bwana, zinavutia sana. Huko huko kimataifa ambako Aziz Ki amekuwa gumzo mitandaoni, mastaa wa Yanga kipa Djigui Diarra na beki Dickson Job wameongozwa kwa vinara ambao wamecheza muda mwingi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, wakiwaacha mbali Hata watani wao Simba Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa za shirikisho la soka barani Afrika CAF, msimu huu Diarra amechezea Yanga katika dakika 900 katika mechi 10 sawa na Job, kipa huyo akikosa mechi moja tu ya kwanza ya makundi dhidi ya CR Belouizdad ambao Yanga walipoteza mechi hiyo golini wakiwa na kipa namba 2 Metacha Mnata ambaye alipigwa bao 3-0. Nyuma ya Diarra na Dickson Job wamo Stephane Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli ambao wamecheza mechi 10 wakitumikia dakika 839 kila mmoja. Kwa upande wa Simba, star ambaye ametumia muda mwingi msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni beki na nahodha msaidizi Mohamed Shabalala ambaye kwenye mechi 10 alizocheza Simba ametumikia dakika 810. Nyuma Shabalala wapo Fabrice Luamba Ngoma ambaye amecheza dakika 746 katika mechi 9, Shemalon Fondo amecheza dakika 740 mechi 9, wakati pia Ayubu Lakredi, beki Shomari Kapombe na Henock Inonga Baka wakiwa wamecheza mechi 720 katika mechi 8 kila mmoja. Wapo wachezaji ambao wamecheza dakika chache katika michuano hiyo. Upande wa Yanga ni Zawadi Mauya ambaye amecheza mechi 3 akiwa na jumla dakika 38, Augustine Okrah ambaye amecheza dakika 32 akiwa na mechi 2, Mahalasi Skudu Makudubela amecheza mechi 2 ni dakika 20 na Faridi Musa aliyecheza mechi 2 akiwa jumla na dakika 16 tu. Simba nako kuna wachezaji ambao wamecheza muda mchache zaidi kama beki David Kameta Duchu ambaye ametumikia dakika 24 pekee, Fredi Kublane dakika 48, kipa Aishi Manula aliyecheza dakika 90, wakati winga luismiquissone akicheza mechi 6 akitumikia dakika 206. Sasa pia katika ligi ya mabingwa barani Afrika rekodi zinaonyesha kwamba Simba ndio ambao walikuwa na kundi jepesi zaidi. Achana na dakika za mastaa hao kwenye mechi za makundi, kundi B linaonekana kuwa jepesi zaidi ambapo kundi pekee ambalo halijaingiza timu yoyote kwenye hatua nusu fainali. Kundi B ambalo lilikuwa na timu za Simba, ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy, Wydad Athletic Club, timu hizo mbili zilizotinga hatua robo fainali, kinara ASEC Mimosas na Simba zimejikuta zikiishia hapo hatua ya robo tu fainali na hazijaenda nusu fainali. Yanga ambao walikuwa kundi B pamoja na Al Ahly, Belouizdad ya Algeria na Medeama ya Ghana wamefichiwa aibu yao na Waarabu hao ambao ndio mabingwa watetezi waliowatoa Simba kutinga nusu fainali baada ya kuwachapa bao 3-0 jumla. Kwa upande wa kundi A lililokuwa na timu vinara Mamelodi Sundowns na TP Mazembe iliyoshika nafasi ya pili zimetinga nusu fainali. Klabu ya Nouadhibou na Pyramids zilionekana ziko katika kundi gumu sana. Nayo Esperance de Tunis ya Tunisia imelilinda kundi lao ambalo kundi C ikitinga nusu fainali ikitoa ASEC Mimosas baada ya kushika nafasi ya pili kwenye kundi hilo linaongozwa na Petro Atletico ambao waliishia hatua ya robo fainali. Hizo ndio rekodi mbalimbali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, nikigusia story ya Stephane Aziz Ki, na ndio ukweli upo hivyo, nikinukuu baadhi ya vitu kutoka kwenye nakala ya gazeti Mwanasport interview ambayo wameifanya dhidi ya Stephane Aziz Ki. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule hii ina mandhari nzuri ya kisasa, mabweni ambayo ya kisasa, maktaba, maabara, lakini pia na walimu wenye weledi ambao wana ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina pamoja na somo la karate. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.